Mwamba wa Lulu FM.
Na serikali ya kaunti ya Kilifi imekosolewa kutokana na hatua ya kuweka vinyago kwenye mzunguko wa Malindi, kaunti ya Kilifi, licha ya sehemu hiyo kuwa na msikiti. Kwa mujibu wa mmoja wa viongozi wa dini ya Kiislamu katika eneo hili la Malindi, Famau Mohamed Famau, ambaye pia ni mwanaharakati wa kukabiliana na utumizi wa mihadarati, amesema hatua hiyo ni kinyume cha sheria za dini hiyo. Katika taarifa yake kwa vyombo vya habari, Famau amesema wananchi pamoja na waumini wa dini hiyo walipaswa kuhusishwa katika uamuzi wa serikali ya kaunti ya Kilifi kuweka vinyago kwenye mzunguko huo kwa malengo ya kunadhifisha mji huu wa Malindi.
Serikali ya kaunti imechukua masanamu kutoka Mombasa, imewaleta mbele ya msikiti Nuru. Kesho tutaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu gani hatukuutetea msikiti ambao umewekwa masanamu mbele yake? Msikiti mahala pa ibada. Roundabout ile ambayo tunaijua ilikuwa roundabout ya kupendeza, imepandwa manyasi mazuri. Ukiingia Malindi utakuta mijisanamu imekukabili mbele yako, na haikuwa sawa kuwekwa masanamu hao kabla ya kushauriwa wakazi wa Malindi.
Aidha, amesema kuwa ipo haja ya vinyago hivyo kutafutiwa sehemu mbadala ili kudumisha heshima nyumba hiyo ya ibada, huku akielezea kutamaushwa na hatua ya waumini wengine wa dini ya Kiislamu kutoona ubaya wowote kuhusiana na suala hilo.
Kwa nini masanamu kama hawa wasitafutiwe mahali pengine wakawekwa? Kuna Uhuru Garden kule, wangepelekwa Uhuru Garden. Lazima msikiti upawe heshima, na ili hali sisi Waislamu tunaingia hapo msikitini vipindi vitano na hatuoni kwamba hilo ni jambo baya limefanyika mbele ya msikiti. Sisi tunaingia, twaswali, twatoka, hatuna hatua yoyote ambayo tumeweza kuichukua kukomesha munkari kama huo.